Hakika wale ambao wanasimamisha uzushi huu wa ghairaha, na wakasimamisha uzushi mwingine vile vile, min albidai, katika mambo haya ya uzushi, thalathatu asnafin, hawa watu wamegawanyika katika vikundi vitatu, wakitaka wasitake, kimoja katika vikundi hivyo, mtu mwenye kuzua jambo katika dini ya Mwenyezi Mungu atakuwa yumo ndani ya kikundi hicho kimoja, ndani ya vitatu hawezi kusalimika, havuki kabisa. As-sinfu al-awwal, kikundi cha mwanzo, jahlatun, ni kikundi cha maskini zangu wajinga, watu wasiosoma. Hawa ndio wengi sana. Wao kazi yao muqalliduna, wanafata tu kama ng'ombe aliyetiwa shemere, popote wanapoelekea watu na yeye yupo. Watu wanafanya, kwani kuna ubaya gani? Na watu wanafanya. Hawa ni kikundi cha mwanzo, ni wajinga wanaofuata. Kalladhina qala Allahu fihim, kama wale ambao Mwenyezi Mungu amezungumza habari yao ndani ya Qur'ani aliposema, jawabu yao inakuwa pindi wakiambiwa ta'alau ila ma anzalallahu, njooni myafate yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, au ittabi'u, fuateni ma anzalallahu, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha dalili. Wao jawabu yao kubwa itakuwa inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi mambo haya tumewakuta nayo baba zetu juu ya umma uliopo duniani. Wa inna ala atharihim, na sisi msitulaumu bure bwana, tuko katika athari zao wazee wetu, mukutaduna, tunafuata nyuma katika nyayo zao, walipokanyaga tunakanyaga sisi vile vile. Hamna haja ya kutuambia mengi, sisi tumegemea hapo. Jawabu kama hii kama imetoka kwa wasioamini Mwenyezi Mungu, basi hapastaajabiwi. Lakini jawabu kama hii kumtoka Muislamu kwamba ninafuata aliofanya mzee wangu, kwa hakika jawabu hii ni ya kikafiri, na hapo anapojibu hivyo anajithibitishia kwamba yeye kafiri. Maana jawabu hii hawakuijibu ila makafiri. Wajadna abaana, sisi kwa hakika tumewakuta nayo haya wazee wetu, ala ummatin wa inna ala atharihim, na sisi tuko juu ya nyayo zao, muqtaduna, tunafata wapi wamekanyaga wazee wetu, tunapita mle mle. Upuuzi huu, mtu yuko tayari kufuata nyayo za mzee wake katika mambo ya dini tu, lakini katika mambo yote ya kidunia hatakuwa tayari kufuata mambo ya mzee wake abadan. Mbona haonekani? Hatokezei mtu akasema mimi nimefungua macho, nimeona wazee wangu wanaishi katika vibanda vya nyasi, wala msinambie habari ya kujenga matofali nikaezeka nikafanyaje, mimi sifanyi mambo hayo. Hapatikani yeyote kusema hivyo, lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu wajadna alaihi abaana, hatopatikana yoyote kusema ya kwamba mimi tokea kufungua macho nimewaona wazee wangu wakivaa ngozi, na ngozi yenyewe imeanzia kitovuni hapa mpaka mapajani basi. Kwa hivyo hii habari ya kutuambia sisi tuwe wastaarabu, tuvae hivi tuvae hivi, nendeni zenuni na ustaarabu wenu, sisi tutaganda pale pale kwa wazee wetu sisi. Hapatikani mtu mwenye kudai hivyo. Lakini katika jambo la Mwenyezi Mungu upesi upesi jawabu inakuja, wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Hichi ni kikundi cha mwanzo, wafanyao itakuwa hoja yao ni hiyo. Ni wajinga maskini ya Mungu, hawafahamu jambo, wao wanafata tu. Na kwa hakika mpaka kauli yao ya kujibu hoja kubwa watakayoitumia ni kwamba kwani haya wazee wetu walikuwa pumbavu, sisi tutafanya mambo wazee wetu ati. Na kwenye Qur'ani sikaambiwa mtu kwamba mtii mzee wake, ndio unachukulia moja kwa moja kumtii kwenyewe kwa lolote lile, hata kama anakwenda upande katika mambo ya dini. Ndiyo kaambiwa mtu amtii mzee wake, lakini amtii katika yale mambo ambayo yanatakiwa kutuiwa huyo mzee, sio kila jambo. Endelea mbele kidogo kwenye aya ya Qur'ani katika habari ya kumtii mzee, Mwenyezi Mungu amesema wa in jahadaka. Hapo panavushwa sasa, na kama watakulazimisha wewe, na kama watashindana na wewe, ala an tushrika bi, juu ya kwamba unishirikishe mimi, ma laisa laka bihi ilmun, jambo ambalo hakuna ilmu kwa jambo hilo kwako wewe. Hapa hataki wa nani? Fala tuti'huma, msiwafate baba na mama, na wengine tena itakuwa wako chini. Baba na mama katajwa kwa kuwa tena hakuna atakayewapita hao. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, patabaki pale pale kushirikiana nao katika dunia hii kwa wema. Anakwenda uchi, mvike nguo.
Ana njaa, mpe chakula ale. Hana pa kukaa, mjengee kibanda, mkodie. Lakini wattabi sabila man anaba ilayya, katika jambo la ibada ya kuniabudia mie, fata njia ya wale ambao wameelekea kwangu. Wattabi sabila man anaba ilayya, kwa sababu marejeo yenu nyinyi ni kwangu mimi, na mkirejea nitakupeni habari. Na yule ambaye kafanya utovu wa adabu, kakiuka amri zangu, kaacha sheria zangu, huyu kwa hakika itabidi nimtie adabu.